Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Ngwenje TV? Karibu sana katika kipindi cha exclusive interview, au sio bana? Mastori kibao na vitu kibao, au vipi bwana? Kama kawaida yetu tunatembelea wasanii wa singeli wa aina tofauti tofauti, ili kuweza kujua matukio ya aina tofauti tofauti. Karibu. Ukoo wa Ngwenje TV umeamua kusogeza familia yake yote karibu ili kuweza kujumuika nao pamoja katika furaha na matatizo. Kwa hiyo wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngwenje TV, tukio lolote la kijamii linalotokea unaweza kupiga simu namba 06 53 37 90 18 au 07 35 08 08 00 ili kuweza kwenda sawa, kwa sababu yote nyinyi ni familia yetu. Leo katika exclusive interview niko na Dogo Babu. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Toa sauti mwanangu, nazingo. Mambo vipi?
Mambo fresh tu.
Kama kawaida.
Mia mia kabisa.
Maisha ni kutafuta mimi na wewe, pilika pilika juu angani kama mwewe. We nimetoka safari.
Bwana, nasikia mziki wa singeli asili yake ni Uswahilini, au sio bana? Kwa hiyo na maana mtoto wa Ushuani hawezi kuimba singeli.
Mtoto wa Ushuani hawezi kuimba singeli kwa sababu singeli mazumuni yake ni ya Uswahilini. Mtoto wa Kishua hawezi kuimba singeli.
Bwana, wanazengo nadhani mnasikia bwana. Kwa hiyo mimi nipo Masaki, sio Stabei nini, ana singeli haikuhusu. Dogo Babu, lakini maneno ya Dogo Babu. Kwa nini Dogo Babu?
Dogo Babu ni young fulani hivi, alafu mwenye akili za kiutu uzima, heavyweight, ndio maana nikampa Babu. Kwa hiyo Dogo Babu.
Mimi ningependa kujua hivi Dogo Babu yani ndio jina lako ulipewa na wazazi? Yaani nataka tuanze hapo. Ya mashabiki waweze kujua Dogo Babu ni mtu aina gani na ya umetokea wapi, majina yako kamili, na hiyo Dogo Babu ndio jina lako au ndio inakuwaje kwaje? Hebu tupe hiyo.
Jina langu kamili naitwa Frank Steven Zakaria. Jina la Dogo Babu limetokana na kazi yangu, ni brandi yangu.
Wewe unakaa maeneo gani? Kwa sababu tumekuja hapa kiukweli maelekezo yalikuwa mengi na nini, au sio bwana? Mimi najua wewe hapa tulipofika, lakini sasa watazamaji waweze kujua kwamba tuko maeneo gani hapa ya.
Hapa naitwa Kigogo Luhanga, iko ndani ya kata ya Mabibo. Kwa hiyo mimi ni moja ya wana Mabibo, najivunia kuwa mwana Mabibo.
Bwana, wasanii wa singeli inasemekana mziki wao ni mziki ambao bado haujaanza kuingiza hela au vipi? Ni mziki ambao wa sifa, lakini tunaona kwamba wewe mwanetu kidogo unaona umekula msuko fulani hivi wa kwenda nani, au sio bwana? Hebu tuambie wewe umewezaje kulimit hivi? Maana unasemekana bwana wasanii wengi kubeba madawa, sawa bwana? Ya, yani issue ambazo za magendo ndio wanafanya wao wanapata hela. Hebu naomba uniambie, unawezaje wewe kuwa kama wewe hivi ulivyokuwa na kujibrandi? Ya, hela ipo au ndo mavazi ya kuazima na nini? Hebu niambie ipo vipi?
Mziki una hela ila kama ukituliza akili. Mziki una hela kama utatuliza akili yako na kujua nini unachokifanya. Wapo wasanii wengi wanabeba beba madawa, wako wasanii wengi yani brandi zao hazieleweki. Ila leo hii Dogo Babu ngasema ili jina la kazi yangu na hii ndo inaniletea mimi ugali, lazima nitabrandi mpaka mimi nipate chochote. Alhamdulillah, hela kula napata, ila sina hela kivile kumzidi Mo, hamna kitu kama hicho.
Ukaingia Instagram katika page yako au vipi? Ukakutana na comment Fighter Kidene ndio kabali yao katika mzigo wa singeli, unasemaje?
Mimi simjui Kidene. Mimi simjui Kidene.
Mjui Kidene?
Simjui.
Oya wewe Kidene, jipange bwana, watu hawakujui bwana. Kama hivyo Dogo Babu anasema hakujui. Bwana umjui?
Simjui Kidene. Kidene ndo nani kwanza? Anaimba nini?
Kwanza nikuulize swali moja. Kidene umjui, okay. We mziki wa singeli nani amekuinspire? Nani alikushawishi kufanya mziki wa singeli?
Mimi naweza nikasema mimi nilianza na Masira. Yaani Masira ndo amenipa huku. Alafu tukakutana nao huko juu. Alafu tukutana nao sio kama tuko mbali nao sana. Tupo maisha si mtaani humu mtaani hapa viwanja pale na pale, ila sisi wanatujua. Ila mimi Kidene simjui.
Okay.
Kwani unajua tatizo la muziki huu kwamba kumeonekana wasanii wengi kuvimbiana na vitu kama hivyo. Ya kila mtu kujikuta king. Tushapiga story na wasanii wa aina tofauti tofauti ya Mfalme Ninja anasema yeye king yake ndio real. Tushapiga story na kama Idi Kapala. Ya, kwa hiyo nataka nijue kwako wewe. Wewe unafikiri nani anastahili kupewa joho la uking katika muziki wa Singeli?
Bado. Labda mimi.
Bwana, sio kama tunaongea ongea tu nini afu mchizi anajiproud nini na afu hatuelewi. Mimi nataka unipe kionjo chochote cha muziki wa Singeli. Yaani nataka uniimbie kitu chochote kile ambacho ili uweze kuthibitisha kwamba wewe kweli ni king wa Singeli. Nipe vocal.
Cha usiku usitoe mimba yangu, awe dume awe jike nitamle mwanangu. Cha usiku nikupeleke home kwangu kamuone mama na we dada zangu. E bwana,
Okay. Mimi siwezi kujaji kwa sababu mimi kazi yangu ni kuwafikishia ujumbe mashabiki. Wao mashabiki, wewe ukiwa kama shabiki unaweza kucomment au sio bwana, ukalike, ukasubscribe pia Ngwenje TV ili kuweza kupata matukio kama haya kila siku yanayoendelea na yanayojiri, au sio bana? Dogo Babu kama unavyomsikia, utadondosha comment yako hapo chini kuweza kutuambia kwamba je, jamaa anastahili kuwa king au tu ndo maelezo maelezo mengi na nini vitu kama hivyo hapo au vipi? Dogo Babu, wewe msanii gani ambaye kwa sasa hivi nafikiri ukifanya naye collab muziki wako unaweza kwenda international zaidi?
sasa hivi nina kazi yangu ambayo ikitoka hapa cha usiku, kwa sababu nishaiachia, nataka niachie kazi na Chidi Benz.
Bwana, mbona wasanii wengi wanamlilia Chidi Benz? Tumeona kama Manifongo alifanya na Chidi Benz na wewe tena Chidi Benz. Kwa nini Chidi Benz? Kwa nini asingekuwa hata nani huko? Angekuwa Ommy Dimpoz labda. Kwa nini asingekuwa nani? Kwa nini Chidi Benz?
Najua pale unapoandaa kazi yako kama msanii, lazima unasema hii hapa hii bwana, ningemtafuta msanii fulani ataua. Sio kama wakali hawapo, hata kwenye singeli wapo, si unajua? Sema ngasema hii lazima nifanye na Chidi Benz. Chidi Benz mwana Dar es Salaam. Dogo Babu ni mtu wa Dar es Salaam. Kabla hujataka kunipambanisha mimi na mtu yoyote, kwanza kama ukijua Dogo Babu mwana Dar es Salaam. Nikasema hii nampelekea mwanangu Chidi Benz, chuma kaka mkubwa, Ilala stand up hapo. Namkubali sana.
Bwana Chidi Benz, kama hivyo umepata shauri zako kwa Dogo Babu au sio bwana? Mimi nafurahi pia, naona game la muziki linakuwa pia na wasanii wanabadilika. Yeah, lakini bado kuna kitu kimoja naona kama mnafeli wasanii wachache sana kwenye masuala ya video. Video au sio bwana? Mimi nataka tuone video. Wewe mpaka sasa hivi una video ngapi au kama hujatoa labda ndani usheka stock ya bidhaa zako kivipi yani?
Mimi hadi sasa hivi nina video 5 ambazo ziko YouTube hapo. Na chupa na lichi, sema bado hatujaliachia. Nataka kwanza cha usiku iende. Kazi zipo nyingi. Kazi zipo nyingi sana. Sema uwezi ukatoa kazi huku na wenzio nao wanatoa kazi. Lazima uachie nao muda wao wasikike, na wewe muda wako ukija usikike, si unajua? Wewe ukiachia kazi, ukaachia kazi, ule kaachia kazi, unakuwa sio mziki tena. Yaani hapo mabishano. Si unajua?
Kipi kifanyike ili muziki wa Singeli uendelee kukua zaidi kimataifa?
Tuwe na umoja. Najua umoja inatengeneza familia. Leo hii wewe unataka kwenda kuchukua hela benki. Yaani wakikuona kwanza uko peke yako, yani wanaweza kusema huyu hatumpi. Ila mkiwa katika watu 6 8, atatoka mmoja tu atapendwa. Mpunga mnapewa. Kwa hiyo umoja ni nguvu.
Muziki wa Singeli nimepata story ni kama muziki wa bendi vile. Yaani ni muziki ambao ulianza kwa live. Watu wasanii wakaimba sana live na nini. Lakini naona sasa hivi kuna baadhi ya wasanii wanafanya live lakini wanapitishwa na CD. Wewe unafikiri muziki huu uendelee kuwa wa live ili kupata burudani hivyo au twende kwa CD kama Bongo Flava? Wewe unashauri nini hapo?
Mziki wa Singeli asili yake mchiriku. Mchiriku Uswahilini ule mdundiko. RIP Dogo Jaki kwanza mwanangu, Simila. RIP sana, si unajua nimeukumbuka. Kwa hiyo Singeli nayo ikipigwa kwenye bendi inanoga. Blaza, mimi ukinifungia bendi mimi napiga. Hapo hata ukiniambia niimbe nyimbo ya taarabu, yani nakugongea yani. Vile vile bendi inavyogongwa na mimi natiririka humo humo. Kwa hiyo
Bwana, huu mchizi inabidi tumtafutie vifaa bwana kama vipi? Bwana, mimi itabidi siku tupate wasa fulani hivi tufanye Kigoma mwisho wa mdundiko ya Ngwenje TV ili mradi watu wasikie vocal pia ya kitu kikubwa. Mimi nataka uniambie kitu kimoja, tukio gani ambalo limekutokea katika maisha yako huwezi kusahau?
tukio ambalo lilinitokea katika maisha yangu ambalo siwezi kusahau.
Na wana masnichi. Nishakuwa na wana wengi sana, afu dakika mwisho wakawana msaada na mimi. Kwa hiyo nimejifunza pia kupitia wana.
Wewe mwanao gani ambao unafikiri mpaka leo uko naye? Mpe hata shout pale akiona afarijike, aone da kumbe mimi naonekana mwana wa kweli.
Mwanangu Kichepe, muuza kashata mitaa Kigogo Ruanga. Huyu ni mwanangu ambaye naishi naye ndani ya mjengo. Pia ukiachana na huyu kuna champion ya Sandonga ambaye ni mdogo wetu ambaye anacheza masumbu, yani anakuja vizuri kabisa. Alimpiga mtu mpaka katoka nje ya ringi. Hiyo sijaamini blaza, si unajua? Kwa hiyo naye niko naye pamoja, mwanafamilia, nampenda pia.
Okay. Mziki wa Singeli au sio mziki pia industry pia huwa inakuwa na changamoto nyingi. Msanii gani ambaye ushamuomba collab akakuvimbia ukakutana na changamoto nyingi?
Wanakuambia mziki hela. Yani mtu ukimwambia tu blaza, mimi kazi yangu hapa nataka nifanye na wewe, mtu anakuambia mziki hela. Sasa pata picha mimi leo hii wewe nipigia simu unataka kuja kunitembelea. Ningekwambia blaza sasa hivi sipo sijui nini na nini, wewe ungeona huyu vipi huyu? Wapo wengi, mimi siwezi kuwataja. Sema asanteni nao kwa kuniambia mziki hela.
Maana ya exclusive interview kama hivi ni watu kuwekana wazi, inawezekana amkutani mara kwa mara kupeana ushauri. Kwa hiyo inachotakiwa wewe ni kufunguka ili watu waweze kuelewa kitu gani ambacho kinaendelea au vipi? Mimi nataka kujua bwana kwamba fulani mimi ulinivimbia, acha tabia hizo, twende sawa, mziki una mbele na nyuma, mziki au kama kioo. Ukicheka nao pia unacheka vile vile. Kwa hiyo wewe mchane, kwa sababu ili mradi katika kuweka sawa mziki wenu. Ndio hii fursa yako wewe ya kuongea. Inawezekana ukikutana naye ana kwa ana huwezi kumwambia, utamuonea haya. Kwa hiyo atapoona hapa, da, kumbe nilikosea swala fulani, mimi sikujua nilichukulia kawaida. Kwa hiyo inabidi umwambie ili mradi uweze kufikia malengo, sio kwa ubaya.
Mimi namkubali sana Msaga, Msaga Sumu. Ni mtu ambaye ametoka mbali na mziki wetu, si unajua? Hamna kuongea unafiki, si unajua Msaga alinivimbia, ila nikaona kwa sababu mziki ni hela, afu wewe mwenyewe ushaaswa, afu sisi tumekusupport, nikaona baridi. Sema nili appreciate kwa kile achonichana, yani hajataka mambo yawe mengi, mdogo wangu mziki hela. Nikaona ya.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa Ngwenje TV, ukitaka kuweza kuona pia tukio kama hili, unaweza kuingia YouTube pale au vipi? Ukaandika Ngwenje TV utakutana na channel yetu. Pia unaweza ukalike, ukacomment, ukasubscribe pia kushare, kwa sababu wasanii wa Singeli ndo sasa hivi ndo muziki wetu wa nyumbani ambao unakuja vizuri pia na unaenda international. Tumeona kama mtu kama kina Meja Kunta, Manifongo, nani washapiga show mpaka nje mwanangu. Tumeona tunaona muziki unaendelea kwa juu. Hivi kuna hela kweli au inakuwaje? Mimi sijielewa. Wewe unavyofikiri, kwa sababu wewe uko ndani ya ile game. Wewe unaona kweli kuna hela kweli show za nje au ndo kutafuta sifa?
Unajua kuna wengine wanaenda nje afu wanaenda kutembea. Sema sio kibaya wameenda kutembea kuliko wewe ambaye hujaenda kabisa.
Kwa hiyo hamna hela.
Hela zipo, sema huwezi ukapata mihela ndo mihela kibao, ila hela zipo. Sema mimi na imani katika zile safari zao hadi sasa hivi hawana kitu. Hela zishaisha.
Poa mwanangu. Mimi nafikiri tumalize. La mwisho, chochote ambacho ungependa kuambia mashabiki ambao wanakutazama hivi sasa, chochote ambacho labda sikukuuliza utamani nikuulize au uweze kuongea na mashabiki wako. Hii ni fursa yako. Watakupataje katika mitandao ya kijamii? Kama una ngoma mpya uitambulishe, pia waweze wataipata wapi na vitu kama hivyo hapo.
Kwenye social network zote napatikana kwa Dogo Babu TZ pale YouTube official Dogo Babu TZ. Pia nimeona komenti hapa Instagram kutokana na ile kazi nilofanya na Blood Gaza kutoka BOB. Watu walitamani naye awepo. Sema sina mengi sana kusema, ila nitasoma komenti moja hapa ya Tajiri Sam TZ. Huyu anatokea pande za Mabibo Luwanga msikitini. Anasema mdogo wangu ngoma yako yanaogopa iko vizuri sana, iko kizazi. Basi mimi naweza nikasema tu Blaza Sam, asante sana. Nimeona comment yako hapa Instagram. Next time nitakuja na Blood Gaza, mwanafamilia naye. Yeah.
Okay, mpenzi mtazamaji, tumetokea mwanzo mpaka sasa hivi wa gurudumu letu tunaelekea mwishoni wa kipindi chetu. Usisahau kulike na kucomment, au sio bwana? Usisahau kusubscribe na kushare ili kuweza kuona matukio tofauti tofauti ambayo yanaendelea katika chaneli yetu, au vipi? Mtangazaji wako nilikuwa nakuongozea gurudumu ili hapa, naitwa Mo Flavor, au vipi bwana? Leo tulikuwa na Dogo Babu, behind the camera anaitwa Juma, au vipi bwana?
Yote katika kufanikisha jambo letu liweze kwenda vizuri na kwa mwafaka. Anatupiga picha nzuri, video zilizokuwa kali na quality, ili mradi kuweza kupata matukio yaliyokuwa bora. Cha msingi, Ngwenje TV ni ukoo ambao umejaribu kusogeza familia yake yote ili kuweza kupata matukio aina tofauti tofauti. Kwa hiyo wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngwenje TV, unapopata tukio la aina yoyote unaweza ukapiga simu namba 0653 37 90 18 au 0735 08 08 00. Ukipiga hapo kwa matukio yote basi tunaweza tukakufikia mubashara kabisa na kuweza kujumuika pamoja kwa furaha na matatizo. Tuonane katika kipindi kijacho. Yep.